السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنه فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ni ndugu katika imani, naihusia nafsi yangu sambamba kuzihusia nafsi zenu katika kudumu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna mimma jaat bihi shari'atul islam tahrima safki ad-dima bighairi haqqi. Enyi ndugu Waislamu, hakika katika yale yaliyokuja na Uislamu ni uharamu wa kumwaga damu pasi na haki yoyote. Walaysat fi dima al-adamiyin, si tu kumwaga damu za wanadamu, bal hatta fi dimai al-bahaim, bali mpaka kumwaga damu za wanyama pasi na haki yoyote. Anil Mughira radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Mughira Allah muiradhi anasema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, marra binafarin min al-ansar, alipita katika kikundi cha maansar, yarmuna hamama, wakiwa wanampiga hamama. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema alayhi salatu wassalam, la tattakhidhu arruha gharadan, msichukue roho mkazifanya kuwa ni kitu cha kujifunzia shabaha. Ayuha almuslimuna ibadallah, fa idha kana alwa'id qad warada fi qatl bahima bighairi haqqin fakaifa biqatl aladamiyyin. Enyi ndugu katika imani, ikiwa onyo limekuja kukataza kuua wanyama, vipi ikiwa mtu ataua binadamu? Ayuha almuslimuna ibadallah, walakad takatharat an-nusus fi kitabillah, kwa hakika zimekuja nasi nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnati an-nabii alayhi salatu wasalam, na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, fi hadha al-bab al-azim, katika mlango huu mtukufu, tahrim ad-dima, wa kuharamu wa umwagaji wa damu, mubayyinatan idhama hadha al-jurm, hali ya kuwa hizo dalili na hizo nas zikibainisha uharamu na ukubwa wa hili kosa, wa khuturata hadha al-amr, Na hatari ya hili jambo fi ayin kathira, katika aya nyingi, wa ahaditha adida ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kemkem kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema subhanahu wa ta'ala, wala taktulu nafsa, wala msiue nafsi, allati harrama Allahu illa bilhaqqi, ambayo Allah ameharamisha kuiua nafsi hiyo illa kwa haki. Ayuha almuslimun, wa hadha ibadallah, na hili jambo enyi waja wa Allah, yashmalu qatla dhakari wal untha, yanaingia anaenea mtu kumuua mwanaume au mtu kumuua mwanamke, wasaghiri wal kabir, na katazo linaenea kumuua mtoto mdogo na mtu mkubwa, walhurri walabdi, na katazo linaenea kumuua mtumwa na muungwana, walmuslimi walkafiri, na katazo linaenea kumuua muislamu na kafiri kwa aina zake zote, almuahad, kafiri ambaye ni muahad, walmustaman, na kafiri ambaye ni mustaaman, wadhimmi, na kafiri ambaye ni dhimmi. Fakullu haula, wote hawa tuliowataja, ayuha almuslimun, yatanawaluhum umuma qauli llahi ta'ala wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah. Wote hawa tuliowataja kwa aina yao wote wanahusika na ujumla wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuioa illa kwa haki. Ayuhal muslimuna ibadallah, ad-dima'u amruha khatir, enyi Waislamu waja wa Allah, haya masala ya umwagaji wa damu ni masala hatari mno ikiwa mja atayaingia. Fa inna man qatala nafsan wahidatan, kwa hakika yoyote atakayeiua nafsi moja maasumatan muharrama, iliyohifadhika kutokuuliwa, faqad waka fi a'dhami warta, kwa hakika atakuwa ameingia katika tatizo au balaa au shida kubwa zaidi. Jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika sahihi al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah muiradhi yeye na baba yake, hakika yeye amesema, inna min wartati al-umur, hakika katika mambo mazito au shida ya mambo, allati la makhraja liman awqa nafsahu fiha safka dami alharami bighairi hillihi, ambayo mtu anaingia katika hilo jambo alafu anakosa matokeo, ni jambo la umwagaji wa damu pasi na haki. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i rahimahullah fi Fath al-Bari. Ibn al-Hajar al-Asqalani anasema katika Fath al-Bari akiwa anaisherehesha hii habari kutoka kwa Ibn Umar, qala, akasema rahimahullah, wa qawluhu, na kauli yake ai Abdullah ibn Umar, safka dami wal muradu bihi, na makusudio yake alqatlu bi ayi sifatin kan, ni mauaji, ni kuua kwa sifa yoyote itakayokuwa, haifai. Li ayi sababin kan, kwa sababu yoyote ile itakayokuwa, wewe hauna mamlaka ya kuiua nafsi. Ayuhal muslimuna ibadallah, faqatlu nafsi, enyi Waislamu waja wa Allah, kuiua nafsi almasuma iliyohifadhiwa kutokuuliwa, kabiratun min kabairi dhunub, ni katika madhambi miongoni mwa wale madhambi makubwa. Qala alayhi salatu wassalam, amesema juu yake swala na salam, ijtanibu sab'a almubiqat, jitengeni mbali na mambo saba yenye kumwangamiza mja na kumuhilikisha. Qalu, wakasema kumuuliza, ya Rasulallah, wama hun, ni yepi hayo mambo saba ikiwa mtu atafanya yanamuhilikisha? Qala ashirk, Mtume akasema la kwanza ni shirki, ashirku billah. Ayuha almuslimun, la kwanza ni kumshirikisha Allah katika ibada zake. Wasihr, Na la pili akasema ni uchawi. Na la tatu kisha akasema wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi ila akhir alhadith, na kuiua nafsi ambayo Allah ameiharamisha kuiua ila kwa haki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yajalana mimman yu'adhimuna hurumatihi wajannibna min sakhatihi wa adhabihi. Aqulu ma sami'tum fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, faqatlu an-nafsi haramun bilkitabi was-sunnah wa ijma'i ahli al-ilmi. Enyi Waislamu waja wa Allah, fahamuni ya kwamba kitendo cha kuiua nafsi ni haramu, imekuja katika kitabu cha Allah na kadhalika imekuja katika sunna ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuua nafsi makatazo yamekuja katika ijma ya ahli alilmi. Ayuha almuslimuna ibadallah, innal wajib ala almuslim, kilichokuwa cha wajibu kwa Muislamu, an yakuna muadhiman linnususi, anatakiwa awe ni mwenye kuzitukuza na kuziheshimu nafsi, muhtariman laha, hali ya kuziheshimu hizo nafsi, qaiman bitahqiqiha, awe ni mwenye kuzisimamia katika uhakika wake, khaufan min Allah, hali ya kuogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, wa min almasaili allati inharafa fiha kathirun minan nas, na katika masaili ambayo watu wengi wameenda kinyume na masahili hayo, masailul qisas, ni masala ya kulipiza visasi. Fahadha al-amru, hili jambo ewe Muislam fahamu ya kwamba qad usnida ila al-dawla wal mahkama wa ulati al-umur. Mtu anaweza akauliwa ndugu yake au akauliwa rafiki yake au mtu yoyote ana ukaribu naye, na yeye akataka kulipiza kisasi akachukua sheria mkononi. Hilo limekatazwa na sheria ya Uislamu. Hilo jambo wewe unatakiwa ulipeleke katika daula au upeleke mahakamani au upeleke katika waliyul amri, mtawala anayekutawalia wewe mambo yako, sawasawa iwe nchi ya kikafiri au nchi ya Kiislamu, sawasawa iwe nchi inaongozwa na sheria zisizokuwa za Uislamu au ile nchi inaongozwa na sheria za Uislamu. Huna ruhusa wewe kwa sura yoyote ile kuweza kumwaga damu ya mwanadamu mwenzako. Ayuhal muslimuna ibadallah, kwa nini hili jambo likawekwa kwa viongozi au katika mahakama na daula? Limewekwa hivyo liajili himayati al-amni, ni kwa sababu ya kuhifadhi amani. Kama kila mmoja angekuwa na sheria mkononi, leo tusingepata kukaa katika juma hii na tukaweza kutekeleza au kuweza kusikiliza khutba katika utulivu uliokuwa hivi. Ayuhal muslimuna ibadallah, walaysa biafradi minan nas, hili jambo la kulipiza kisasi au la kuua haliko katika mkono wa yoyote katika watu. Yakulu alayhi salatu wassalam, anasema alayhi salatu wassalam, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwaga damu ya Muislamu illa bi ihda thalathin, ila kwa moja ya mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi akaanza an-nafsu bin-nafs, nafsi kwa nafsi. Ikiwa mtu ameua basi naye atakiwa uliwe. La pili akasema wathayibu zani, na mtu mwenye aliolewa ikiwa ni mwanamke na mwanaume aliyekuwa na mke afu mzinifu, huyu katika nchi ya Uislamu inatakiwa damu yake imwagwe. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na huyu aliyeritadi ikiwa ni nchi ya Kiislamu anatakiwa auawe. Ayuhal muslimuna ibadallah, fihi as-sual, hapa kuna swali. As-sualu muwajjahu ilaikum, swali linaelekea kwenu nyinyi. Faman alladhi yatawalla hadha al-amr, ni nani anayetawalia jambo la kumwaga damu? Fahamu ya kwamba hili jambo anayetawalia ima mambo ya kisasi Kumwaga damu anatawalia ni mahakama na daula kiujumla. Huna wewe uwezo na wala sheria haikuruhusu kuweza kutawalia jambo hili, hata kama haya mambo tumeyataja matatu yamethibiti kwa mtu, huna uwezo wa kufanya jambo hilo. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afiyata wassalam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum.